Wasafi Festival kwa mara nyingine tena msimu wa 4 mwaka huu 2024 unaenda kuanza bwana, na mkoa ambao umebahatika kuanzia ni Ruangwa. Na kama tunavyojua mambo yanakuwa mengi sana, kila msanii anataka kuonyesha ujuzi, creativity ya show zake zote katika msimu huo. Na kama tulivyoona mwaka jana, Diamond Platnumz alitumia zaidi ya milioni 75 katika create show yake ya mkoani Mbeya kule. Sasa hivi tunaona mastaa ambao watakuwepo obvious katika msimu mzima wa Wasafi Festival ni Zuchu. Na Zuchu bwana, ukimzungumzia Zuchu ni msanii wa lebo kubwa WCB Wasafi Queen, lakini pia ni msanii ambaye anafanya ndani na nje ya Tanzania. Hapa nazungumzia East Africa pamoja na worldwide. Sasa bwana, maswali yamekuwa mengi kuhusiana na Zuchu pamoja na Aaliyah. Tunamjua Aaliyah alikuwa ni rafiki wa Zuchu, but story hapa katikati zilikuwa ni nyingi sana juu ya kuwa Zuchu alimchukulia Aaliyah Diamond Platnumz, ambaye sasa hivi tunamuona Diamond Platnumz ni mpenzi wake Zuchu. Sasa mambo yakawa mengi and stuff like that. Tukamwona Aaliyah alikuwa presenter wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Yani hapa nazungumzia katika kipindi cha Refresh, tukamwona Aaliyah hapa kati akiwa hayupo tena Wasafi, but sasa hivi good news tunamwona Aaliyah amebaki to business, na sasa hivi tunamsoma kupitia kipindi cha The Switch bwana cha Wasafi FM. Sasa story ni kwamba je, Zuchu na Aaliyah maisha yao ya Wasafi yatakuwaje? Kwa sababu tunaona wasanii ambao watakuwepo msimu mzima wa Wasafi Festival hawezi kumwacha Zuchu kwa sababu pia ni queen wa WCB, ni msanii ambaye anafanya vizuri, pia ni msanii wa WCB. Lakini pia kati ya list ya mapresenter ambao watakao present baadhi ya matukio mbalimbali ya Wasafi Festival, pia hawezi kuacha kumtaja Aaliyah. So nadhani maisha yao ya msimu mzima huu wa mwaka 2024 yatakuwaje, ukijumlisha na hizo stories za sintofahamu za kuchukulia na Diamond Platnumz and stuff like that. So drop your comment. Je, unatamani Wasafi Festival mkoa utakaofuata udondoke katika mkoa gani ili kupata burudani bwana? Hii ni Bunia Today TV na mimi ni Dian Scott Z. Bye bye.